Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Hayawi hayawi sasa yamekuwa kubwa zaidi bwana. Ni Yanga na Azam FC Mkwakwani Tanga. Ni show ya kukata na shoka. Mambo yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, naamini nafahamu pia unajua bwana, Yannick Bangala alitoka Yanga akaenda Azam, lakini alivyotoka akaingia Pacome Zouzoua kuchukua nafasi yake. Bana, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi nataka tuambie ikitokea walimu wa timu zote mbili wakatuwekea hawa watu hawa, tutarajie kuona mchezo wa aina gani kwa upande wao, utamu wake utakuwaje? Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, karibu tueleze mzee wa data, mambo yatakuwaje?
Hakika Bwana Sisco, katika mechi hii ya mabingwa wa soka nchini Yanga ambao ndo wa mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam na pia mabingwa watetezi wa ngao ya jamii dhidi ya Azam, itakuwa ya kuvutia sana. Kama ulivyosema, maeneo yako mengi ambayo watazamaji watakaofika kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, watazamaji watakaofuatilia matangazo mubashara kupitia chaneli mbalimbali za Azam Media watafaidi sana katika maeneo mbalimbali ya uwanja, lakini hususan kwa kuangalia wachezaji hao wawili uliowataja, yani Kibangala Litombo na Pacome Zouzoua. Ndio, kwa sababu gani? Kwa sababu yani Kibangala Litombo itakuwa ndo mechi yake ya kwanza kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Yani Kibangala Litombo akiwa sasa chini ya mwalimu Yusuf Dabo Msenegali na kocha msaidizi Bruno Ferry Mfaransa, atakuwa na wakati mzuri sasa wa kutaka kuwaonyesha pengine waajiri wake wa zamani kwamba wamepoteza lulu yenye thamani kubwa. Kwa sababu yani Kibangala Litombo kama tujuavyo, msimu uliomalizika yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliowezesha Yanga kutoa ubingwa wa mara ya pili mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa pili mfululizo wa Kombe la Shirikisho la Azam, ubingwa wa mara ya pili mfululizo Ngao ya Jamii. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wale wachezaji muhimu ndani ya kikosi, linchpin, waliowezesha Yanga kufika fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, na hivyo kuandika historia mpya nchini na pia kwenye klabu yao. Kwa sababu hapo kabla katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF iliyoanzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa Kombe la Washindi barani Afrika lililoanzishwa mwaka 75 na Kombe la CAF lililoanzishwa mwaka 92, kisha yote yakaunganishwa mwaka 2003 na kuzaliwa kwa Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF lililoanza kushindaniwa mwaka 2004. Kwa hapa nchini hakuna klabu yoyote iliyowahi kufika fainali. Yanga wametoka kufika fainali, na kati ya wachezaji waliowezesha kutimiza ndoto hiyo alikuwa ni Yannick Kibangala Litombo akiwa chini ya mwalimu Yusuf Dabo kama nilivyosema ndani ya Azam. Yannick Kibangala Litombo anaweza kutumika, Bwana Sisco na watazamaji wako, katika maeneo mawili makuu. Moja, akiwa kama miongoni mwa mabeki wa kati, kwa maana kwamba aungane pale na kina Amoa, aungane pale na kina Abdallah Kheri Sebo, lakini pia mara moja moja beki Edward Charles Manyama huwa anacheza nafasi ya beki wa kati, ingawa yeye alisajiliwa kutoka Namungo akiwa beki wa kushoto. Anaweza kucheza sehemu zote mbili. Hivyo akicheza kati kwa mfano Manyama, halafu Bangala akacheza pale kati, watakutana. Lakini pia eneo ambalo lilimwezesha Bangala kuwa MVP, mchezaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu kabla msimu uliomalizika, ni nafasi ya kiungo mkabaji. Yes, na ndio aliokuwa akiichezea Yanga katika msimu uliomalizika. Sasa Azam anaweza kumtumia katika maeneo hayo, halafu akaungana na viungo wengine pale kati. Hapa nazungumzia Faisal Salum Feitoto ambaye ni mwenzake waliotoka naye katika klabu ya Yanga, lakini pia James Akaminko, lakini pia Sospeter Bajana na wengineo, pamoja na Isa Ndala. Inaweza ikafanya pale katikati kuwa sehemu ya eneo la kuvutia sana katika mechi hii ya kusisimua baina ya vigogo hawa wawili. Yanga walikuwa mabingwa Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam waliotoa nafasi ya tatu katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini utamu, mvuto unaongezeka zaidi kutokana na ukweli kwamba katika mechi ya mwisho ya msimu kwa maana kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam, Yanga walicheza dhidi ya Azam na kushinda kwa bao 1-0 lililowekwa wavuni na Kennedy Musonda. Na hivyo ili Azam wahakikisha wanapindua meza kibabe, hatimaye wanaifunga Yanga ambayo mara mbili mfululizo katika mechi zao walizokutana, kwa maana mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara Azam walifungwa 3-2 na Yanga, lakini na hiyo fainali ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Yanga walishinda 1-0. Manake ili Azam watimize mpango kazi wao, basi ni pamoja na kuona kwamba Yannick Bangala Litombo endapo atapangwa ataonyesha kile kiwango chake ambacho kilimwezesha msimu kabla msimu uliomalizika kuwa MVP katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kiwango ambacho kilimwezesha yeye kuwa miongoni mwa nyota waliowezesha Yanga msimu uliomalizika kutwaa mataji katika michuano yote walioshiriki isipokuwa michuano ya Kombe la Mapinduzi na Kombe la Shirikisho ambalo nimeshaeleza, Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, ambayo walifika fainali na kupoteza kwa sababu tu ya sheria au tuseme kanuni ya bao la ugenini kwa mujibu wa CAF, kwa sababu kwenye uwanja wa Mkapa Yanga walifungwa 2-1. Kule nchini Algeria Yanga walishinda 1-0, matokeo ya jumla yakawa 2-2, lakini kanuni ya bao la ugenini ikawapa ubingwa USM Alger wana fainali wenzao. Nasema zaidi kuhusu Yannick Bangala Litombo kama ulivyosema Bwana Cisco, kwa sababu kwa kukumbushia tu watazamaji wako, Yannick Bangala Litombo ni mchezaji mzoefu, umri miaka 29, urefu futi 6 plus, yani ana urefu wa futi 6 zaidi. Amekuwa na uzoefu mkubwa, na mbali na uchezaji wake ameongeza ndani ya Azam kuna kitu tunasema leadership skills, maarifa ya kiuongozi kwa sababu ya huo uzoefu wake. Kwa umri wake miaka 29 amecheza mechi nyingi za kubwa. Kwa mfano akiwa kwao kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alishawahi kuchezea AS Vita kwenye ligi kuu ya Kongo na michuano mbalimbali akiwa amecheza mechi 42, yes, akaifungia mabao mawili, akatoa pasi saidizi ya bao moja, na mara nyingi akicheza kama kiungo mkabaji. Ingawa mara chache chache amekuwa akicheza kwa ufanisi katika nafasi ya beki wa kati, akiwa miongoni mwa mabeki wa kati wawili pale kati, namba 4 na namba 5. Lakini Yannick Bangala Litombo ameshawahi kuichezea pia FAR Rabat ya ligi kuu ya Morocco katika msimu wa 2020-2021. Alicheza mechi 19, yes, dakika 1506 akafunga bao moja na kuisaidia FAR Rabat kumaliza ya tatu kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Morocco almaarufu kama Botola, ambayo kwa mujibu wa CAF ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Of course Bwana Cisco, hivi sasa FAR Rabat kuonyesha kwamba ni miongoni mwa timu kubwa kule Morocco, ndiye bingwa. FAR Rabat ndio bingwa wa ligi kuu ya Morocco hapa tunapozungumza. Lakini katika msimu huu ambao Yannick Bangala Litombo alikuwa hapo, walimaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya Raja iliyoshika nafasi ya pili. Nyuma ya Raja na Wydad ambayo moja ilikuwa bingwa, moja nafasi ya pili. Lakini pia ameshawahi kuichezea timu ya taifa ya Kongo mechi 26. Yes, na kutoa pasi saidizi ya bao moja, Yannick Bangala Litombo. Uzoefu zaidi wa Yannick Bangala Litombo pia katika michuano ya kimataifa. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yannick Bangala Litombo amecheza mechi 27. Katika mechi 27 amecheza dakika 1194 akiwa katika timu mbalimbali ikiwamo Yanga, yani Yanga, AS Vita na kwingineko alikotoka. Jumla amecheza hizo mechi 27 ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hizo dakika amefunga mabao mawili, kutoa pasi saidizi ya bao moja. Hiyo itoshi. Kwenye kombe la shirikisho hivi karibuni, Yannick Bangala Litombo kama nilivyotoka kueleza, akiwa katika klabu ya Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, wakiwa na TP Mazembe, wakiwa na Real Bamako ya Mali, wakiwa pia na US Monastir ya kule Tunisia. Kati ya mechi 12 mpaka wanafika fainali, ambako robo fainali walicheza dhidi ya Rivers United na nusu fainali walicheza dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini na kisha fainali dhidi ya USM Alger. Yannick Bangala Litombo alicheza dakika 694. Ndio, kati ya dakika 1080 zitokanazo na mechi 12 alizocheza Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Katika dakika hizo 694, Yannick Bangala Litombo miongoni mwa majukumu makubwa aliyofanya akiwa kama miongoni mwa walinzi viungo wa ulinzi wawili pale katikati chini ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye alikuwa akitumia mfumo wa kipa, lakini walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji mmoja pale mbele kinara ambaye alikuwa Fiston Kalala Mayele. Hawa wawili katikati alikuwa Yannick Bangala Litombo, mara nyingi anacheza na Khalid Aucho Doctor, lakini wakati mwingine walikuwa wakipishana na kina Salum Abubakar Shwaboy, Mudathir Yahya Abbas katika eneo hili la wachezaji wawili wa viungo wa ulinzi. Sasa katika licha ya kwamba alicheza dakika hizo 694 kati ya 1080, Yannick Bangala Litombo ndiye aliyekuwa pasi master ndani ya Yanga. Yanamaanisha ndiye aliyepiga pasi nyingi kuliko wachezaji wengine wote katika kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Kwa maana kwamba yeye pale katikati ndiye alikuwa akidictate movement za Yanga, akiamua Yanga waelekee wapi, kushoto, kulia, katikati.
Yes, ni kwa sababu alipiga pasi 421 na kuwa kinara akifuatiwa na Dickson Job aliyepiga pasi 327, lakini watatu akiwa ni golikipa Djigui Diarra pasi 303 pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia alipiga kwa idadi hiyo kama Djigui Diarra pasi 303. Sasa Yannick Bangala Litombo pia kwenye ligi kuu Tanzania bara aliisaidia Yanga kutoa ubingwa huo kwa kucheza mechi 20. Katika mechi 20 alicheza dakika 1511 na akafunga mabao matatu, ingawa mara nyingi yeye cheza yake huwa ni kiungo wa ulinzi kama nilivyotoka kuielezea. Sasa mchezaji kama huyu ambaye ni mzuri katika kudribble mipira, kutoa pasi sahihi zinazofika kama nilivyotoka kueleza na kukupa idadi, lakini pia anticipation, kukadiria mpira unaenda wapi, afanye nini, lakini pia akitumia umbile mnara alilo nalo mrefu futi 6 kama nilivyotoka kueleza, amewezesha mara kadhaa kuisaidia Yanga pale kati kushinda mipira ya juu, vita mipira ya juu tunasema aerial duels, Yannick Bangala Litombo. Lakini sasa yupo ndani ya Azam, mwajiri wake mpya ambaye amepania kufanya makubwa akiwa amesajili wachezaji kadhaa nyota akiwamo yeye Bangala Litombo, Feisal Salum Feitoto na wengineo wengi akiwamo Sidibe ambaye alikuwa ni beki tatu bora katika michuano ya CHAN hivi karibuni na alisaidia Senegal kutoa ubingwa wa michuano hiyo kule iliyofanyika kule nchini Algeria. Lakini vile vile wapo kina washambuliaji yule Mwili Jumba Msenegali, Alassane Diao, lakini pia yupo Jibril Sila fundi haswa, lakini pia na wachezaji wengine nyota kadhaa ndani ya Azam akiwemo Prince Mpumelelo Dube, Ayubu Lianga, Idi Nado na wengineo wanaifanya Azam iwe bora na imara sana wakiwa pamoja na kipa Mgana Idris Abdullah. Lakini ndani ya Yanga huyu unayemtaja Pacome Zouzoua, bwana Sisco. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa nyota walioongezwa ndani ya kikosi cha Yanga kuiongezea makali ili kutimiza mpango kazi wa benchi la ufundi na klabu nzima kwa ujumla. Kwa maana kwamba kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, kutwaa kwa mara ya tatu mfululizo kombe la shirikisho la Azam, kutwaa kwa mara ya tatu mfululizo ngao ya jamii ambayo ndio inaanza jijini Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani wakicheza na dhidi ya Azam kama nilivyotoka kueleza, lakini pia kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ambayo Yanga wakiwa mabingwa wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa lengo la kuhakikisha walau wanafika hatua ya makundi ambayo hawajawahi kuifikia tangu msimu wa 1998 wakati huo Yanga ikiongozwa na mzee marehemu Rashid Ngozoma Matunda. Pacome Zouzoua yeye akiwa ametokea katika klabu ya ASEC Mimosas ya kule Afrika ya kule nchini Ivory Coast. Msimu uliomalizika yeye ndo alikuwa MVP nchini Ivory Coast. Ndio mchezaji bora nchini Ivory Coast kutokana na kiwango bora alichoonyesha akiwa na klabu yake ya ASEC Mimosas ambayo aliisaidia kutoa ubingwa wa Ivory Coast. Hakika Pacome Zouzoua ambaye ana miaka 26 ambayo alitimiza Aprili 30 tu mwaka huu, na pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji nyota wachache wanaocheza katika ligi za Afrika, lakini akijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, anatarajiwa mambo makubwa sana ndani ya Yanga. Yeye kiwango alichokionyesha akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF ndicho kilichoishawishi Yanga mpaka wakavuka maelfu ya kilomita kwenda nchini Ivory Coast kule Afrika Magharibi na kumtwaa nyota huyo. Hakika ni fundi haswa, ni fundi wa kudribble mipira, kuikokota. First touch zake nzuri, yani kamata mpira kwa mara ya kwanza, kupokea pass au kwa namna yote vile, yuko vizuri. Lakini pia ni mzuri katika pale ambapo timu inakuwa inashambulia, inakuwa offensive, lakini ni mzuri pia wakati timu yake anayoichezea inapokuwa inazuia, inapokuwa defensive. Transitions zile, mabadiliko kutoka kushambulia kwenda kuzuia, yeye huwa ni mzuri sana katika kutekeleza wajibu wake. Na nitakupa kwa takwimu Bwana Sisco na watazamaji wako. Katika klabu ya ASEC Mimosas, tukiangalia kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali ambayo ndo walishia, maana yake walicheza mechi 10. Hakika ndio yeye alionyesha utimamu wa kimwili haswa, kwa sababu akiwa chini ya mwalimu Julien Chevalier wa ASEC Mimosas, yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya ASEC Mimosas alicheza mechi zote 10, kwa maana ya 6 za hatua makundi, 2 za robo fainali, 2 za nusu fainali. Wakatolewa na USM Alger ambayo hatimaye ikawa bingwa michuano ya kombe la shirikisho. Katika mechi hizo 10 alicheza dakika 801. Katika eneo la kushambulia, Pacome Zouzoua ambaye mbali na kucheza kama Kiungo mkabaji, anaweza kazi hii vizuri, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji na hususan anaweza kucheza kwa ufanisi akiwa kama second striker, mshambuliaji wa pili kutoka mshambuliaji kinara kama namba 10. Kote hapa anacheza vizuri na ametumika katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua makundi mpaka nusu fainali kwa mwalimu wake Julien Chevalier aliyekuwa naye ASEC Mimosas kabla ya kutua Yanga, na sasa yupo mikononi mwa mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina huyu ambaye hivi sasa ndo anaiongoza Yanga akitoa mikoba ya mwalimu Nasreddine Nabi. Katika eneo la kushambulia, Pacome Zouzoua alipiga mashuti 12 kwenda kwa wapinzani, na katika mashuti 12 matano, bwana Sisco na watazamaji wako, yalilenga lango, na katika mashuti yao matano alifunga bao moja. Lakini vile vile si mchoyo, inapotokea nafasi ametoa pasi saidizi ya bao moja Pacome Zouzoua. Hapo ni katika maeneo ya kushambulia, lakini pia amepiga cross zilizofika 2 Pacome Zouzoua, ingawa cheza yake mara nyingi hutokea eneo la katikati. Yes, ndani ya ASEC pale katikati huwa yupo pamoja na Estis Aka pale katikati na Mohamed Zougrana. Hapo tunazungumzia eneo katika kushambulia, lakini katika kucreate, kutengeneza nafasi, yeye ametoa pasi 160, amini 243 kwa usahihi, na katika pasi hizo pasi 162 amezipiga katika eneo la wapinzani, kwa maana kwamba amewapigia wenzake, kwa mfano kina Sankara Karamoko, kina Kramo na wengineo, wakati wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, pasi kwenda kwa wenzake wakiwa katika eneo la wapinzani wakati wanashambulia. Ndio. Na pasi hizo 243 zilimfanya ndani ya klabu ya ASEC Mimosas awe ni mchezaji namba 4 kwa kupiga pasi nyingi kwenye kombe la shirikisho. Namba 1 alikuwa Mohamed Zougrana, pasi 379. Namba 2 alikuwa huyu Aka SS, miongoni mwa viungo wawili pale katikati aliokuwa akicheza nao katika baadhi ya mechi. Yeye alipiga pasi 258. Nambari 3 alikuwa beki mbili wa ASEC Mimosas, hivi sasa yupo Yanga. Hapa tunazungumzia Kouassi Attohoula Yao. Yeye alipiga pasi 248. Halafu namba 4 akawa yeye alipiga pasi hizo 243, 162 kwa wenzake eneo la wapinzani kama nilivyotoka kueleza. Kwa hiyo unaona kwenye pasi bwana Sisco huyu ni fundi haswa. Ndio. Lakini kwenye maeneo ya kulinda sasa, pale alipopangwa kama miongoni mwa viungo wa ulinzi pale wawili, basi katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi, hata pale wanaposhambulia anaanza kukabia huko huko juu na popote alipo kama kanuni zinavyosema. Yeye tunaweza tukamwangalia katika maeneo makuu matatu ambayo ni viashiria vya mchezaji namna gani ameonyesha ufanisi wake katika ulinzi. Kuna kitu kinaitwa tackling, bwana Sisco. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara ya faulo kuelekea lango lenu. Yeye hizi zinazoitwa tackling amefanya 10 kwa mafanikio. Ni idadi kubwa sana ukizingatia kwamba mechi zenyewe ni 10, dakika zile alizocheza ndio hizo nilizokutajia 801. Tackling 10, lakini kuna kitu inaitwa interceptions, kunyang'anya mipira. Yeye amenyang'anya mipira kwa mafanikio mara 6 kutoka kwa wapinzani. Ndio. Lakini kuna kitu kingine katika viashiria vya kiulinzi tunaita clearances. Kuosha mipira, kuibutua, kuiondoa katika eneo hatarishi lango lenu iende eneo salama. Amefanya hivyo mara 13. Huyu ndio Pacome Zouzoua. Sasa unapotaja wachezaji wawili, yani Kibangala Litombo ambaye ametoka Yanga yupo Azam, halafu nafasi yake tunaweza kusema kati ya zile nafasi 12 ambazo klabu ligi kuu huruhusiwa kusajili wageni, Yanga walitumia nafasi hii yani Kibangala Litombo kumleta huyu fundi huyu Pacome Zouzoua. Sasa umetaja wachezaji wawili, umuhimu wake ni pamoja na kulinganisha pindi wakipata nafasi katika mechi muhimu sana ya kuashiria kufunguliwa kwa pazia la msimu mpya wa 2023-24, basi wakipata nafasi wawili hawa itakuwa ni miongoni mwa maeneo au miongoni mwa wachezaji watakaoleta burudani katika mechi hii, kwa sababu yani Kibangala Litombo kama nilivyosema atataka kuonyesha makali yake dhidi ya mwajiri wake wa zamani, lakini Pacome Zouzoua atataka kuonyesha waajiri wake wapya Yanga kwamba yeye wamesajili mchezaji sahihi, yeye ni MVP, ni mchezaji bora katika taifa la Ivory Coast kwenye ligi kuu yao, lakini yeye ni miongoni mwa waliowezesha ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho, na hivyo kwa waajiri wake wapya ambao usajili wake umeambatana na maslahi bora zaidi kulinganisha na alikotoka, Pacome Zouzoua atataka kuonyesha kiwango bora sana kuanzia mechi hii dhidi ya Azam pindi akipata nafasi ya kupangwa kikosini, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, Yanga wana wachezaji nyota sana katika eneo lile. Mwalimu anaweza kuamua Miguel Gamondi, tunamzungumzia Pacome Zouzoua, lakini kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya kuashiria kufunguliwa kwa pazia la msimu mpya, haitashangaza kuona mwalimu pengine akatumia options nyingine za wachezaji alionao, kwa sababu kumbuka katika eneo hilo yupo pia Salum Bakari Shwaboy, yuko vizuri sana, yupo pia Zawadi Mauya yupo vizuri sana, lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas yuko vizuri sana, lakini pia yupo Khalid Aucho Doctor yuko vizuri sana. Ni juu ya mwalimu Gamondi kuamua amwanzishe Pacome Zouzoua au ampe dakika walau 2-3 za kucheza katika mechi hii. Lakini all in all tunaweza kusema kwa Yanga, Pacome Zouzoua akiwa kwenye kiwango chake bila shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao ni nadra watakuwa kuachwa nje ndani ya kikosi cha Yanga pindi kinapoamua kucheza kupata matokeo. Lakini ndani ya Azam pia kama nilivyotoka kueleza, tukizungumza kwenye nafasi ya ulinzi Yannick Bangala Litombo amekutana pia na wazoefu ndani ya Azam wakiwamo hao niliowataja kama Amoa, kama Abdallah Kheri Sebo, kama Edward Manyama, lakini pia yupo mwamba anaitwa Malikundu. Lakini kwenye eneo la kama kiungo wa ukabaji au kiungo kwa ujumla, wapo pia nyota wengine waliotoka kuwataja, Feisal Salum Feitoto aliyewahi kuwa naye Yanga, lakini yupo Isa Ndala, yupo James Akaminko, yupo Sospeter Bajana. Wote hawa ni mafundi katika eneo la katikati pale. Ni juu ya mwalimu Yusuf Dabo na msaidizi wake Bruno Ferry Mfaransa kuona kama Yannick Bangala Litombo anapaswa kuanza au vinginevyo. Vyovyote itakavyokuwa, wawili hawa ni nyota ambao wa kufuatiliwa kwa karibu katika mechi hii, kwa sababu wakipata nafasi bila shaka wataonyesha kiwango bora kwa ajili ya kuzipa matokeo chanya klabu zao, kwa maana Yannick Bangala Litombo kwa Azam na Pacome Zouzoua kwa Yanga. Itakuwa vipi Bwana Sisco? Ni swala la kusubiri sasa kile kitakachotokea ndani ya uwanja wa Mkwakwani, kwa sababu kueleza kwenye makaratasi na matarajio ya nje ya uwanja inategemea tu kuangalia rekodi zao, kile walichokifanya katika msimu uliomalizika. Lakini juu ya kile kitakachofanyika uwanjani, basi tusubiri hizo dakika 90 tuwaone wawili hawa wataonyesha kitu gani pindi wakipata nafasi ya kucheza. Hivyo ndivyo naweza kueleza Bwana Sisco kuhusiana na nyota hawa Pacome Zouzoua pamoja na Yannick Bangala Litombo. Mmoja ni miaka 26 kwa maana ya Zouzoua, mwingine ana miaka 29 kwa maana ya Yannick Bangala Litombo. Itakuwa vipi? Ni swala tu la kusubiri. Shukran jazilan.
Yes, tusubiri kuona mambo yatakuwaje ikitokea tu wote wawili wakapata nafasi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tunapoa nguvu na mabati bora TZ. Nyuma ya kamera ni Brown James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.